Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, kwa kutupa uhai. Tumekutana pamoja katika tukio moja kubwa sana katika sekta ya tiba utalii hapa nchini. Niwapongeze kwa niaba ya wizara kwa kazi kubwa ambayo Kamati ya Kitaifa ya Medical Tourism wameweza kufanya kwa kipindi tangu wameteuliwa hadi sasa. Dhana ya medical tourism nchini kwetu naweza nikasema ilikuwa bado haijaeleweka vizuri, na hata kwenye hospitali zetu. Medical tourism kwa tafsiri yake, kwanza utalii ni maana yake ni kwamba mtu mmoja anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aidha kupata huduma, aidha kupata biashara, aidha kupata matibabu. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya tunamaanisha kwamba mtu ametoka nchi fulani kuja Tanzania kupata huduma ya kimatibabu. Na baada ya huduma hiyo atakayopata, anaweza akachagua fursa ya kwenda kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo viko hapa nchini. Lakini kama Wizara ya Afya sisi tunamhitaji yule mtu aje hapa aweze kupatiwa matibabu. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuongeza pato la nchi, economical gain, nadhani profesa amezungumza. Lakini at the same time itaweza katika kuongeza pato la nchi, hata mtu mmoja mmoja anafaidika na tiba utalii. Kampuni itakayoleta mgonjwa, mwenye hoteli atafaidika, hospitali husika itafaidika. Na lengo pia hospitali itaongeza pato lake la hospitali. Itakapoongeza pato la hospitali, kama Wizara ya Afya tunatamani sasa watakapopata pato kubwa, ina maana gharama nyingine kwa mwananchi ambaye ni Mtanzania zitapungua. Kwa hiyo dhana ya medical tourism iko very broad na inahitaji commitment kama mwenzetu Abdulmalik na kampuni yake kwamba amejitoa. Ndio ukisikia uzalendo ndio huo. Uzalendo ni kuisaidia serikali katika majukumu mbalimbali, mojawapo ndio hilo. Kwa hiyo sisi tunategemea watatokea wadau wengi sana kama Abdulmalik kuhakikisha kwamba hili gurudumu la medical tourism linaenda vizuri. Kila hospitali iamue inataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo kama sisi wizara tunajiandaa kutengeneza muongozo ambao utaleta majukumu ya kila mtu kuanzia kamati na kila mtu, ili kila mtu achukue nafasi yake na afanye kile ambacho kinatakikana. Rai yangu kwa National Medical Tourism Committee, yani kazi bado, yani kazi ndo kwanza iko mbichi. Mmesema hapa mnamaliza mwakani, lakini mimi naweza nikatoa pendekezo kamati iendelee. Kwa maana yani mme create awareness, mmezindua fursa mbalimbali. Kwa hiyo msiache vitu vikaheng. Aibu yenu, aibu yetu, aibu ya taifa. Sasa haiwezekani tupate aibu wakati vichwa vipo. Tutaendelea kuwatumia, tutajitahidi kutafuta funds kusupport kamati, na tutakaposhindwa mjitolee. Wote tunataka nchi yetu isonge mbele. Kwa hiyo tutakaposhindwa kamati, toeni mfukoni vitu viende. Hivi unaona raha gani ya kuacha legacy katika nchi yako?
Kubwa sana.
Sadaka sio kwamba utoke kanisani au msikitini. Sadaka, hata hichi kitu tunachokifanya ni sadaka. Sasa ifike mahali wa Tanzania tuwe tuna mioyo ya kujitolea.